Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama mkoani Tabora mchana wa leo majira ya saa 6. Tumepata mapokezi makubwa sana kwa wanatabora. Kiukweli wanatupa deni kubwa ambalo naamini njia pekee ya sisi kuwafurahisha ni kuhakikisha kwamba tunaondoka na pointi 3 siku ya Ijumaa.
Na wachezaji wangapi mmeenda nao huko? Manake hivi karibuni wachezaji wenu walikuwa wakisumbuliwa na maradhi. Vipi nao maendeleo yao?
Tumeondoka na kikosi cha wachezaji 24. Alhamdulillah, wachezaji afya zao zinaendelea kuimarika na hata mazoezi ya jioni hii yalikuwa ni mazoezi mazuri ambapo unaona kabisa morali ilikuwa ipo juu, ari, wachezaji wana ari kuelekea katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi na kuwapa furaha wanasimba.
Mechi hii kwenda kupigwa huko Tabora, kuna athari zozote kwenu nyinyi ama usumbufu?
Hakuna athari wala usumbufu, ila changamoto unajua katika mikoa kama hii unapokuja ambayo haijachezwa muda mrefu mpira inakuwa ni viwanja na ule umati unaotokea kuja kuwaona kidogo inakuwa ni mtihani, lakini haina athari yoyote ile, inakuwa ni mapenzi ya wanasimba kwa timu yao. Kwa hiyo athari kubwa inakuwa ni katika kutafuta viwanja tu vya mazoezi, lakini kinyume na hapo hakuna athari nyingine yoyote.
Vipi zoezi la uchangiaji fedha kwa ajili ya uwanja mnalionaje?
Kwanza niwashukuru wanasimba, kiukweli wameitikia na wanaendelea, na bado hivi ninavyokuambia, kila muda katika zile namba unakuta salio linaongezeka, na kama uliona siku mbili zilizopita salio lilikuwa limefika mahala kwamba mtu huwezi tena kuingiza hela mpaka itoke, lakini sasa hivi namba zote ziko vizuri, na mimi ni washauri waendelee tu wanasimba kuendelea na uchangiaji wakati mtu anapoweza kwa uwezo wake.
Naam, huyo ni Ali Mohamed Chiko maarufu kwa jina hilo la Chiko.